ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu, limadha nad'u Allah wala yastajibu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala hajibu dua zetu? Hutuba hii katika Ijumaa zilizotangulia tuliweza kuyaangalia mambo saba. Miongoni mwa mambo ambayo Ibrahimu mtoto wa Adham aliweza kuyatoa kama majibu kwa watu wa Basra, watu wa Iraq, walipomuuliza Ibrahimu mtoto wa Adham, limadha nad'u Allaha fala yustajabu lana, ni kwa nini Ibrahim mtoto wa Adham tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala hatujibiwi dua zetu? Ibrahimu akaweza kuyazungumza mambo 10 pindi aliposema lianna qulubakum, ni kwa sababu ya nyoyo zenu, matat fi asharati ashyaa, zimekufa katika vitu 10 au mambo 10. Tukaweza kuyaangalia mambo 7. Sioni kwamba kuna haja ya kuyaregea mambo hayo kwa sababu ya wakati. Tutakwenda moja kwa moja katika jambo la 8 katika mambo ambayo Ibrahimu mtoto wa Adham aliyatoa kama jawabu kwamba ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hajibu dua zetu. Thaminan, tukienda kwenye jambo la 8, Ibrahimu mtoto wa Adham akasema kuwaambia watu wa Basra, watu wa Iraq, Qultum anna almauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu, mumesema hakika ya mauti ni kweli, lakini hamjajiandaa kwa sababu ya mauti hayo. Leo kila mmoja unapomuuliza utakufa, anakwambia lazima nitakufa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo sheria aliyotuwekea sisi viumbe vyake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje uchungu ama kilevi cha mauti. Kullu man alaiha fan, kila ambaye yupo katika mgongo wa ardhi ataondoka. Kwa hiyo kila mmoja utakapomuuliza atakwambia anna almauta haqqun, hakika ya kufa ni kweli, hakika ya kifo ni kweli. Sasa Ibrahimu mtoto wa Adhama anasema ya kwamba qultum, mumesema anna almauta haqqun, hakika ya mauti ni kweli, hakika ya kifo ni kweli. Walam tasta'iddu lahu, na wala hamujajiandaa kwa sababu ya safari hiyo ya kifo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wattaqu yauma, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, ambayo kwamba mtarudishwa ndani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha itakwenda kulipwa kila nafsi ya kile ambacho kwamba ilichofanya. Kila mwanadamu alichokifanya katika mgongo wa ardhi hii, kila mwanadamu alichokifanya katika mgongo wa dunia hii, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumlipa mwanadamu huyo. Wahum la yudhlamun, na wanadamu hao hawatodhulumiwa chochote na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inadhihirisha na kutupa uhakika ya kwamba hakuna kiumbe ambacho kitasalia katika ulimwengu na dunia hii. Ikiwa basi hakuna kiumbe ambacho kitaweza kuishi milele katika dunia, Allah anatuambia wattaqu yauma, basi iogopeni hiyo siku ambayo kwamba turjauna fihi ila Allah, mtarudishwa ndani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe ni kwa kifo cha kawaida, iwe ni kwa kifo cha ajali, iwe ni kwa kifo kwa ajili ya kupata maradhi au kuumwa, iogopeni siku ambayo kwamba mtarudishwa ndani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa, kisha itakwenda kulipwa kullu nafsin, kila nafsi ya mwanadamu, ma kasabat, kwa kile ilichofanya katika dunia. Wa hum la yudhlamun, na siku hiyo watu hawatodhulumiwa chochote na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratul Baqara aya 281. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mnadhania wanadamu kwamba hakuna jengine tumewaumbeni nyinyi bure bure, muje duniani muweze kula, kwenda haja kubwa na ndogo na kulala na kuamka? Mnadhania tumewaumba hivi hivi bure bure? Wa annakum ilaina la turjaun, na hakika yenu nyinyi kwamba kwetu hamtoregea. Hilo ni swali Allah subhanahu wa ta'ala analiuliza kwetu sisi moja kwa moja. Swali hili linadhihirisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kutuleta katika dunia hii, katika ulimwengu huu, sio bure bure, liajli ibadatihi wa ta'atihi, ni kwa ajili ya kumfanyia yeye ibada na kumtii Allah jalla fi ula. Kaangalia Suratul Mu'minun aya nambari 115. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, Hunaka al-ashya'u allati, kuna vitu ambavyo kwamba tamnauna min al-istidadi li ajli al-akhirah, vinatuzuia sisi wanadamu mpaka tusiweze kujiandaa, mpaka tusiweze kujitayarisha kwa ajili ya akhira, kwa ajili ya siku ya Kiyama. Wama hiya, na ni vitu gani hivyo ambavyo vinanizuia mimi na wewe mpaka tunashindwa kujiandaa kwa ajili ya akhira? Awalan, kitu cha kwanza, ad-dunya, ni hii dunia ambayo tupo ndani yake leo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia viumbe vyake, wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia na haikuwa uhai wa dunia, illa la'ibun wa lahwun, isipokuwa ni mchezo na upuuzi tu. Ndugu yangu katika imani, ebu angalia yale maisha ambayo unayoishi ili uweze kuitafsiri vyema aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakaa miaka 70 unaondoka duniani. Muda ambao ulioishi miaka 70 ni kitu gani ambacho unaweza kusema umestarehe mpaka ukatosheka? Bali hakuna mwanadamu huyo ambaye ataishi katika dunia aseme nimetosheka, kisha aseme Allah, sasa nipo tayari na safari ya mauti. Hakuna hata mtu mmoja. Ndio Allah anatuambia wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahun, hayakuwa maisha ya ulimwengu, haukuwa uhai wa duniani isipokuwa ni kama mchezo tu na upuzi. Wala daru la akhirah, na hakika ya nyumba ya akhira, khairun lilladhina yattaqun, ni bora kwa wale ambao wamchao Allah, wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Afala taaqilun, hivi hamtii akili? Lakini leo tunaing'ang'ania dunia. Kila unayemuona leo anakwenda mbio liajili dunia. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Wakati mnakokwenda yawezekana kifo huko huko ndiko kinakowatokea, na huenda wakati wa kurudi safari ya mauti pia ndiyo inatungojea. Lakini leo tumekomaa na maisha ya dunia. Kaangalia Suratul An'ami aya nambari 32. Waqala shairu, na amesema mshairi mmoja, ili ni kuonyeshe ya kwamba maisha ya duniani ni kama mfano wa upuuzi na ni kama mfano wa mchezo. Mshairi mmoja anasema haya maneno: ala, jueni na kutanabahi, innama dunya ka ahlami naimin, hakika si vinginevyo hii dunia ni kama mfano wa ndoto za yule aliyelala. Hii dunia ambayo naishi mimi na wewe ni kama mfano wa ndoto ambazo anaziota yule aliyelala usingizini. Wama khairu aishin la yakunu bidaimi, wala hakuna maisha yaliyokuwa bora ambayo hayana umilele na kuishi kabisa. Duniani utaishi milele wewe? Kama huwezi kuishi milele, ubora wake uko wapi? Hakuna. Kisha anasema mshairi huyu, taamal idha ma nilta la amsi ladhatan, ebu kaa utafakari na kuzingatia ule wakati wa jana ulipostarehe, ukawa una mambo mazuri umeyafanya na kuyapitia katika siku ya jana. Faafnaitaha hal anta illa kahalimin, ukayamaliza baada ya kustarehe, hivi haukuwa si ni kama mfano wa mtu aliyeota? Jana umestarehe ukafanya vitu ambavyo unahisi hakuna vitu vilivyokufurahisha kama jana ulivyovifanya.
Lakini baada ya kuvifanya ile jana ikapita, umeingia leo. Mfano wake ni kama mfano tu wa starehe ya dunia ambayo inayopita. Ina maana utakufa wewe na mimi. Kama ni starehe unazozidai tutaziacha ndani ya dunia na ulimwengu huu. Wakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, nama ala hasirin, alilala juu ya mkeka. Nafikiri kila mmoja anaufahamu mkeka, kwa lugha ya kipwani tunaita jamvi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilala juu ya mkeka. Faqama wakad athara fi jambihi, akawa ameinuka kutoka kwenye ule mkeka, ikawa umeacha athar, mistari ambayo imechora katika mwili wake. Fakulna ya Rasulallah, maswahaba waliomtembelea mtume wakati huo wakasema, ewe mtume wa Allah, ambapo akiwemo ndani yake Abdullah bin Mas'ud. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe mtume wa Allah, law ittakhadhna laka witaan, waonaje tukakutafutia godoro au tandiko au mattress kwa ajili ya kuupumzisha mwili wako. Huyo ni mtume sallallahu alayhi wasallam, anapewa chaguo la kuweza kuchagua kitu ambacho ataweza kukilalia. Kwa nini walimuuliza mtume swali hili? Ni kwa sababu lile jambo limewakera, ni kwa sababu lile jambo limewaudhi. Yani Rasulullah rahmatan lilalamin, leo analalia mkeka ambao unamuathiri katika mwili wake. Ya Rasulallah, kwa nini tusikupe godoro ambalo ni zuri ya Rasulallah? Angalia jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, mali wali dunya, nina nini mimi na dunia, nina nini mimi na ulimwengu huu? Maana fi dunya, sikuwa mimi katika dunia hii, illa karakibin, isipokuwa ni kama mfano wa mtu tu mwenye kusafiri. Istadalla tahta shajara, aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli kile. Maana hiyo ndugu yangu katika imani, dunia siyo makazi, dunia siyo sehemu ya kuishi milele. Dunia ni kama mfano wa huyu msafiri anayemzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ametembea mwendo mrefu, baada ya kuchoka akaona mti ambao wenye kivuli, akapumzika chini ya kivuli kile ambacho ndiyo mfano wa dunia. Kisha baada ya kurudisha nguvu zake na kupumzika vyema, akaondoka akakiacha kivuli kile kile. Maana yake mimi na wewe ambao tunaoringa kwenye hii dunia, ambao tunaovimba kwenye hii dunia, tutakwenda kuiacha dunia kama hii. Kaangalie hadithi hii, imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 4109. Ahmad kaipokea kwa nambari 3709. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi al-Jami, fi sahihi Tirmidhi, afwan, utaipata kwa nambari 2377. Katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna dunya, hakika ya dunia, hulwatun khadira, ni tamu tena ipo rangi kibichi. Hii dunia kila mmoja anakwambia ladhidhatun, ni tamu sana, lakini dunia hii ni mfano wa rangi ambayo ni ya kibichi. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu, mustakhlifukum fiha, amewafanya viongozi ndani ya dunia hiyo, amewaweka kama viumbe ndani ya dunia hiyo. Fayandhuru kaifa ta'malun, ili awaangalie kitu gani mtakifanya katika dunia.
Allah subhanahu wa ta'ala hakuiumba dunia bure bure hivi hivi. Kwa hiyo kumbe katuumba, katuleta ndani ya ulimwengu na dunia hii, lengo lake Allah ili atuangalie nani atayafanya yaliyokuwa mazuri na nani atayafanya yaliyokuwa mabaya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa onyo na tahadhari, akasema maneno yake, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na muogope wanawake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haina maana ukimuona mwanamke umkimbie, la, haina maana hiyo, hapana. Maana yake mwanamke yule ambaye unayemuona ni zaidi ya shaitani, ana uwezo wa kukutoa kwenye njia sahihi ya Allah akakupeleka kwenye njia tofauti, ikawa umetafuta vita baina yako wewe na Allah. Sheitani kuna sehemu nyingine huzitumia kumpoteza mwanadamu wa kiume, lakini huwa anachemka. Lakini sheitani yule ana uwezo wa kupita kwa kupitia mwanamke akaweza kumpoteza yule mwanamume aliyekuwa shujaa. Naunga kwa asilimia kubwa sana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kwenye hadithi yake moja nikiikumbuka, ilikuwa ni Eid al-Adha au Eidul Fitri, kulingana na mpokezi wa hadithi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno haya, ya maashara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqana, toeni sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahusia wanawake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, hakika yangu mimi nimeonyeshwa nyinyi wanawake mtakuwa wengi sana motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na kina mama wale au mama zetu wale, akaweza kuzitoa sababu za kuwafanya wale wanawake kuwa wengi katika moto. Lakini mbele ya hadithi akasema, ma raaitu nuqsana aqlin wa dini min ihdakun, sijawahi kuwaona watu wapungufu na akili kabisa na dini yao ni pungufu kama nyinyi wanawake peke yenu. Huyo ni Mtume, sio mimi bwana. Sio kasema ustadhi katutukana kwenye mimba kwamba sisi wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa naja mahalu shahid, ili ujue sheitani wakati mwingine huwa anakwama, anamtumia mwanamke kumpoteza mwanamume. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo mbele akamsifu mwanamke yule, akasema adhhaba lilubi rajuli lahazimi, mwanamke ambaye ana uwezo wa kuiteka na kuiiba akili ya mwanamume aliyekuwa shujaa. Ni kweli kama si kweli? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Leo kama serikali inakutafuta wewe mtoto wa kiume unahitajika kufanyiwa upelelezi, mara nyingi mtoto wa kiume hutumiwa askari ama CID wa kike, na akatengeneza urafiki na wewe na akawa yuko tayari kulifanya lolote ili mradi akujue wewe ni nani, taarifa ziweze kufika kwa wahusika. Wametoa wapi Sheikh? Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitaongea mengi hapo, lakini naomba mnivumilie. Leo kwa nini katika upande wa mahoteli yale, wale wahudumu wengi wao ni wanawake? Zile hoteli ambazo tunazokwenda kula pale tunahudumiwa, kwa nini wengi ni wanawake? Kuna baadhi ya sisi wanaume, nisije nikasema nyinyi mkasema amejitoa, sisi wanaume tunakwenda mahala pale hatuna njaa wala hatuhitaji kitu, lakini kuna waiter mmoja pale huwa anakufurahisha tu ukimwangalia, Basi yataka siku isipite uende ukamwangalie, uridhike kakuhudumia chai, habari imeisha, wenda nyumbani kama bwege, kama mjinga. Nani kafanya hivyo? Mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fattaku dunya wattaku nisa, iogopeni dunia na muwaogope hawa wanawake hawa. Fa inna awwala fitna, hakika fitina ya kwanza Bani Israila iliyokuwa kwa Bani Israil, kanat fi nisa, ilikuwa ni kwa wanawake. Qabil na Habil waliuana, kisa ni nini? Ni mwanamke tu. Na hili ni dhambi la kwanza miongoni mwa madhambi ambayo aliyoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo mwanadamu wa kwanza kuua na ndio mwanadamu wa pili kuuawa ambaye ni nani? Habil. Ni dunia hiyo tunaipambania, na mwanamke huyo mwenye kutufanya tudidimie ndani ya dunia. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2742. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 911. Waqala ahadul hukama, amesema mmoja ya watu ambao yupo na hikma, satubdi laka alayamu ma kunta jahila, zitakuja kukudhihirikia wewe siku zile ambazo kwamba ulizokuwa ukifanya ujinga ndani yake. Leo si unaambiwa ittaqillah, mche Allah. Leo si unaambiwa aqimis sala, simamisha sala. Wewe ni mjanja, wewe ni hodari kwa sababu una nguvu na pumzi zinakudanganya. Sasa watu wenye hikima wanasema hizi siku ambazo unazoringa kwazo, ipo siku zitakuja kukudhihirikia siku hizi. Wayatika bil akhbari man lam tuzawid, na zitakujia zile habari kwa siku ambazo haukuwa tayari kuyafanya mambo ya kheri ya kukusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza inayotupelekea sisi wanadamu tunashindwa kujiandaa kwa ajili ya akhira, ambayo sababu yenyewe ni dunia. Thaniyan, sababu ya pili, tulu la amal, ni maisha marefu. Watu wengi wanajidanganya kuishi maisha marefu, na hii ndiyo inatudanganya sisi wanadamu pia. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema. Sikiliza balaa hii inatuhusu sisi vijana na wale wazee. Sikiliza balaa hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazalu qalbu lkabiri shaban, hauachi kuwa moyo wa mzee ni kama moyo wa kijana na mwenye nguvu. Fithnataini, katika vitu viwili. Labda nimewaacha hoi hapo. Yaani huyu mzee ambaye tunayemuona leo kajaa mvi leo, kama si sasa ni sasa hivi, pengine tuweza kumuokota tukampiga mchanga wa meno. Haachi kuwa na nguvu katika mwili wake. Kinachompelekea ili awe na nguvu, ajihisi bado kama ni kijana vile, ni vitu viwili ndio vinamfanya mzee huyo ajihisi bado mwenye nguvu na bado kijana. Fithnataini, katika vitu vingapi? Viwili. Shika hapo. Cha kwanza ni hiki, fi hubbi dunia, katika kuipenda dunia. Kijana na mzee wanafanana mahala hapo. Mzee anaipenda dunia na kijana naye anaipenda dunia. Watuli la amali, na kuishi maisha marefu. Kijana anapenda aishi maisha marefu, na mzee hata wa miaka 80 bado anatumai kuishi maisha marefu. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari, kaiangalie kwa nambari 6420. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna hubba dunia, hakika jambo la kuipenda dunia, wa karahiyata al-mauti, Na kuchukia kufa au kuchukia kifo, yatasawa fihi ashababu washuyukh, inakuwa sawasawa ndani yake kwa vijana na wazee. Leo mzee labda ikiwa hana kitu, ni masikini choka mbaya wa kutupa, anaweza kukata tamaa na dunia. Lakini mzee ambaye aliyekuwa masikini akajaliwa akapata pesa ukubwani na uzeeni, atahitaji kutafuta mwanamke ambaye ni mtoto mdogo bikra. Kwa nini? Bado anaipenda dunia. Ataamua kulitafuta gari ambalo we mwenyewe ukiliona unasema subhanallah. Kwa nini? Bado anaitafuta dunia. Kwa nini pesa ile asiseme ya kwamba Allah, nimeteseka tangu ujanani, leo kwa nini nisikushukuru wewe? Wacha ni ujenge msikiti, angalau iwe ni sadakatun jaria. Lakini mzee yule akilala akaamka tajiri, vitu viwili lazima aviangalie. Kwanza ataangalia mwanamke aliyekuwa bora ni yupi. Pili ataangalia vitu gani ambavyo vitanifanya ni spend. Na hiyo ndiyo dalili ya kweli kabisa. Kule Uswahilini ukienda mzee mwenye miaka 80 ukitaka mtoto wa miaka 18 upewi. Lakini kuna sehemu wapewa shekhe, na wala sijalenga jamii fulani. Sije ukasema ustadhi aonekana kuna watu katupiga bomu. Pesa inavunja mlima. Kwa hiyo ukiwa na pesa una uwezo wa kulifanya lolote. Kwa hiyo mzee na kijana wote ukiwaangalia katika mapenzi ya kuipenda dunia wako sawa. Mzee na kijana wanaishi maisha marefu, ndio wanaoyatamani katika dunia. Na kama hauamini, baada aljumaa amfate mzee mmoja mwenye mvi hivi, alafu umwambie mzee, nafikiri inshallah usiku utakuwa ndio safari yako, kesho tutakuzika. Mtaelewana? Umejuaje wewe kama si mshirikina, kama si mchawi, hasidi mkubwa, na kutafuta mtu ambaye ananihusu, kumbe ni wewe. Anataka kufa huyo? Hataki. Lakini ukiuliza hapa, man yuhibbu an yadkhula aljanna, ni nani ambaye anapenda kuingia peponi? Fakullu wahidin yarfa'u yadahu, kila mmoja atanyoosha ana. Sasa pepo hiyo ya babu yako utaiingia vipi bila ya kufa? Kufa kwanza ndio ende wapi? Peponi. Ikhwata al-iman, twarudi kwenye khutba yetu. Fakaifa nasta'iddu liyaumi rahili, basi vipi tutaweza kujiandaa kwa ajili ya siku ya kuondoka? Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.